Okay, karibu sana katika tutorial hii ambayo tutaenda kuangalia ni namna gani utaweza kutengeneza page ya Facebook, kwa sababu ili uweze kutengeneza matangazo katika akaunti ya Facebook lazima uwe na kitu ambacho kinaitwa page. Kwa hiyo tuangalie namna ya kutengeneza page ya Facebook kwa ajili ya kutengenezea matangazo yako. Kwa hatua ya kwanza kabisa, baada ya kuwa umedownload Facebook, nadhani Facebook utakuwa nayo. Kwa hiyo utaingia kwenye akaunti ya Facebook. Utaingia kwenye akaunti ya Facebook na utakutana na baada ya kuingia kwenye akaunti ya Facebook utaenda huku juu. Kuna wengine ambao kunakuwa kuna mistari mitatu, lakini utakuja huku juu mkono wa kulia hapa ambako kuna kimduara, utabonyeza hapo. Kisha baada ya hapo utakuja utatafuta neno lililoandikwa page, pages hapa hivi, utabonyeza hapo pages. Baada ya hapo kuna neno huku juu watakuwa wamekwambia create page. Kwa hiyo utakuja kwenye neno create page, utabonyeza hapo. Baada ya hapo utabonyeza hapa get started, watakwambia jina la page. Sasa hapa ni jina ambalo wewe unataka utambulike kwalo, yani unataka watu wakutambue kwa, unaweza ukaweka jina lako au jina la biashara ambayo unatumia au jina la kampuni. Kwa hiyo unaweza ukaweka hapa kwenye nini, kwenye page. Lakini ukiweka jina itakuwa ni vizuri zaidi kama unataka kujibrand wewe kama wewe. Kwa hiyo unaweza ukaweka, labda mimi naweza nikaandika Mpangalala, au naweza nikaandika labda jina la kampuni Mauzo Support, labda jina la taasisi nikaandika hivyo. Kwa hiyo baada ya hapo utapiga next. Kisha hapa kwenye categories una kwamba wewe biashara yako inahusu nini? Inahusu labda health and beauty, masuala ya kiafya, au inahusu labda masuala ya kimusic, au kama ni category tofauti na hizi ambazo umekuwekea utasearch hapa kwamba biashara yako inahusu nini. Labda mimi naweza nikasema inahusu labda business, watakuletea hapa labda business consultant, utabonyeza create. Kwa hapo unaandika biashara yako inahusu nini, kama ni masuala ya kiafya, kama ni masuala labda unatengeneza nguo, vyote utaandika hapo. Kwa hiyo hapa kwenye bio penyewe unaandika yani wewe unahusika na nini, biashara yako inatatua tatizo gani. Kwa mfano mimi naweza nikasema labda nasaidia watu kupata wateja, naweza nikaandika hivyo. Kwa hiyo na wewe hapo utaandika labda kama unahusiana na masuala ya kiafya utaandika ninasaidia labda watu kuondokana na changamoto katika afya ya uzazi, nasaidia watu kupata mavazi mazuri yanayoendana na fashion. Kwa hiyo utaandika biashara yako inahusu nini. Contact utaweka namba yako ya simu hapo. Utaweka namba ya simu labda ni 0744 0744 75. Hapa kwenye website utaweka link ya website. Nadhani kwa wale ambao wamehudhuria madarasa yangu nimeeleza, au ukifuatilia katika video zangu za YouTube nimeeleza namna ya kutengeneza link ya website. Kwa hiyo utakuja utaiweka hapo. Email utaweka email yako hapo. Phone number ndo utaweka namba za simu sasa. 0744, utaanza na plus. Utaanza na plus 22 0744 75 26 85, including country code for example, kwamba unaanza na kodi ya nchi 5 744 75 26 85.
Sasa hapa sijajua kwa nini wanakataa. Give phone number must be a valid telephone number including country code. Tunaweza tukaachana nayo hii option. Naona naandika wanakataa, sijajua shida ni nini. Address utaweka wewe unapatikana wapi, labda ni Mwanza. City unaweka mji unaopatikana. Vitu vingine ni option, unaweza ukajaza au usijaze na ukaendelea. Kwa hiyo naweza nikapiga next. Kwa baada ya hapo utaweka picha hapa kama kawaida. Utaweka picha, nadhani hiyo yenyewe inafahamika. Utapiga next. Kisha baada ya hapo page itakuwa ishafunguka. Page itakuwa ishafunguka. Kwa hivyo ndo namna ya kufungua page katika account ya nini? Ya Facebook. Kwa mpaka hapo page itakuwa ishafunguka tayari.